We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi.
Walete, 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 tuwapige wajinga wajinga. Walete, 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 walete. Mama, mama. Dada Kigagula vipi? Mbona ghafla kama ushuzi? Umekuja ghafla. Haya, kuna nini?
Mkuu anakuulizia. Vikao kama vitatu hujatokea hata kimoja. Haya, niambie kuna shida gani?
Kweli mimi ile siku ya kwanza ilikuwa nije kwenye kikao, lakini ile natoka tu, kuna demu wangu alikuja pisi chula mlimbwende, kaja hadi mlangoni. Nilikuwa na upwiru, alafu ananitegatega, nikasema hata simuachi, nikaingia naye ndani. Wacha nilizagamue uno, nimelizagamua uno, nimeneng'eneka na miuno ya uzazi, nimeneng'eneka, nikapitiwa na usingizi.
Hebu acha hayo mambo yako ya kipumbavu. Ukiingia katika hii kazi unatakiwa kuwa serious na unatakiwa uhudhurie vikao vyote kwa wakati. Sitarudi hapa tena kukukumbusha juu ya majukumu yako. Nadhani tumeelewana.
Sawa dada Kigagula, lakini samani dada Kigagula, dada mshirikina wizadi. Mimi hapa mwenzako pale nilikuwa na kuonea aibu ulivyokuwa na yule mama kwenye kikao, mama mweusi kama chungu. Mimi hapa nilikuwa nasema hivi, unaona hichi kilinge, mimi natafuta maisha, natapeli watu, natafuta maokoto. Hasa nyie mnaniunganisha kwenye chama chenu cha uchawi, mimi nafaidika vipi? Nilikuwa nataka mnilipe mshahara na mimi niwe napata hela maokoto.
Yaani shoga yangu hapa unavyoona nimetoka kwa Mwajuma mara tatu sijamkuta. Sasa nakwambiaje atawadhulumu nyinyi, mimi langu atanilipa. Yaani langu ninavyoitolea jasho, hajui natafuta wapi. Silali usiku, nazurura sio nafanya nini. Yaani ninapopambana hayupo. Ashakula hela akajituliza saizi. Kama nyinyi aliwadhulumu nyinyi. So mimi hichi kichwa kingine dada atanilipa changu. Yaani
Chefu, angalia kwanza visura vyao, visura walu kangozi ya kwapa, eti wanajifanya udugu, wanajifanya mashosti na nywele mmeweka sare rasta rasta, utafikiri mikia ya pweza. Hamna lolote, udugu una kazi. Mnajifanya mko sare, lakini mioyoni mko tofauti na mikope yao kama mifagio. Chefu kama limekuchoma Kanye West, na kama nimekuuzi Kanye West na Jay-Z. Kwa elini walembo vigagula mapiskali machula.
Shoga yangu namuelewa yule.
Ana makasiriko au alikutongoza ukamkataa?
Aka nitue nimpeleke wapi? Midevu chachando chachando basi kama ile nimpeleke wapi mtu kama yule mimi?
Ndio kama umependa kilemba cha kichwani.
Aka nitue. Muda wote na miguu yake ile siku kama anafuaga ile miguu.
Kila sehemu unapoenda nayo uko nyuma yangu kama ruba. Hebu nipishe mimi hapo mbele nipite.
Mimi siwezi kukuganda kama ruba. We jiulize, kwa nini kila sehemu wewe unayopita unanikuta mimi? Anyway, mimi sina mengi ya kuongea. We kama unaona mimi ni ruba, pita, ondoka, njia ni nyeupe, ila kabla hujapita hebu jikague kwamba ulivyotoka nyumbani ndo upo mpaka sasa hivi, yaani kila kitu kipo sawa.
Nijikague na mitandao ya miguu. Naomba nipishe njia nipite.
Unaongea sana, ndio maana mimi muda mwingi naishia kukuita Selemani.
Mungu wangu, nimepoteza hela watu ya mchezo. Hujaiona?
Bado hujasema. Umeangusha hela ya mchezo. Sasa sikia, hilo ni jambo rahisi sana, kwa sababu unaongea ongea sana na kuambia ujikague, unaleta porojo. Mimi sina mengi, mzigo mimi nimeuokota, lakini siwezi kukurudishia kizembe. Nitakupa location, nitakwambia uje sehemu. Kuna masharti pia, na ukifika hiyo sehemu, naomba tusisumbuane. Sukuma mlango taratibu, kama unaenda kufumania mwizi. Ukisukuma mlango, acha kila kitu ulicho nacho mlangoni. Ndani kule mimi nakuhitaji kama ulivyozaliwa. Alafu usije mbele mbele, uje kinyume nyume. Sitaki usumbufu kabisa. Nitakupa mzigo wako.
Juma, Juma nisikie Juma.
Naomba niache.
Tangia umesuka hizo nywele sijakuona kabisa. Kiufupi umependeza sana.
Asante.
Ya, nikwambie kitu Sandra.
Niambie.
Huwezi kuamini. Kadri siku inavyozidi kwenda, nazidi kuona uzuri wako. Yaani unazidi kunivutia sana. Vipi? Mbona kama upo sawa?
Kuna kitu kinanisumbua.
Kitu gani?
Leo wakati naenda kwenye michezo yangu nilidondosha hela. Na hiyo hela ameiokota Juma. Na Juma ameniambia hanilegesha, yani hanipi mpaka mimi niende kwake.
Sasa kivipi yani? Kwa nini Juma yokote alafu akataa kurudishia? Na wakati pesa sio ya kwake.
Juma alinitongozaga, ile kitu sijawahi kukwambiaga. Nikamkataaga, basi hiyo pesa ndo nafanya kama ndo kisingizio cha mimi kunivutia niende kwake. Isitoshe, ameniambia nikifika kule nivue nguo na niingie kama nilivyozaliwa.
Hebu acha masiala bana baby. Hivi hayo maneno unaniambia ni amesema Juma au ni wewe unanitania?
Kweli baby, siwezi kukutania kwenye hela. Nitakutaniaje kwenye kitu kama hicho?
Sasa na kwa nini Juma afanye hivyo? Hivi huyu Juma ananitafuta nini lakini? Naona mazoea yamezidi sasa. Kwa sababu pesa haokote, akatae kurudishia na bado akwambie uende nyumbani si umevua nguo. Hivi Juma ananitafuta nini lakini?
Yaani hata mwenyewe simuelewi.
Ili swala mimi siwezi kulifumbia macho. Lazima nitamtafuta Juma, yani siwezi kabisa kukaa kimya. Alafu sikia nikwambie.
No.
Hii hela itarudi, usijali. Wewe usijali, hilo swala niachie mimi, nitahakikisha hiyo hela inarudi. Kwa sababu Juma hawezi kufanya mambo kama hayo. Sasa nakwambia vile iweje?
Sawa baby. Najua unanipenda sana na unanipigania, lakini nimekubali sawa hela yangu rudisha, lakini usiende huko kwa jazba sana kama mambo mengine.
Kwa Juma lazima niende ili ajirekebishe tabia yake. Kwa sababu hamna hivi tunachezeana sasa. Ni nini sasa anafanya hiki? Eh?
Sawa, lakini punguza hasira, usiwe hivyo. Utamuumiza mtu wenyewe, unamuona vile afya yake yenyewe, usio kapata kesi bure. Mimi nitabaki na nani sasa ukienda kufungwa?
Sawa.
Naenda kilingeni mama, naenda ai. Naenda kilingeni mama we, narudi ai. Wakulu, naenda kilingeni mama we, ai. Ndiyo nakusikiliza, karibu.
Naitwa Mwajuma, nakaa Kiembe Mbuzi. Kuna mchezo unacheza, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kupokea. Sasa sina hela ya kuwarudishia wale wengine walobaki.
Na wamening'ang'ania, yani nakosa amani, sipumui, chochote ninachofanya anakuja anataka hela yao. Sasa nataka ufanye kitu ili waweze kusahau kabisa kama walikuwa wananidai, na waweze kusahau kabisa kama mimi nishaye kucheza ule mchezo wao.
Unadaiwa hela ya vikoba. Unalo leo kivumbi. Lakini usijali, mimi ndo mganga Mwakatobe. Yataisha hayo nayamaliza. Ngoja nimuite jini mzulumati, jini mpenda hela, jini mpenda ugomvi, mpenda vurugu. Ngoja nimuite wakulu waungwana. Ai, wanakuja wakulu, wakulungwa. Ai, wanakuja. Ai,
Ni aje manzi? Wajua mimi nimetoka zangu Nairobi. Ni venye nimekuja tu Tanzania. Kwa jina wananiita Khaligraph. Nimekuja naweza nikachana, nikarap, nikakimbiza hata wasichana, nikakimbiza hao mamanzi na watu wa Bongo. Na kuna watu wananifanya mimi nisifuatilie michongo. Wa Bongo nye ni aje? Hivi unafikiri wewe hayo maswala yako madogo madogo hayo si tunamaliza? Mimi ndo mtu wa kupenda ugomvi. Ni venye mimi napenda ugomvi, lakini napenda chapaa. Hebu weka hiyo chapaa hapo, weka do, weka chapaa nikufanyie tiba. Ni vipi we Mtanzania unaleta matani mobu sasa? We ni aje? Ni venye unaleta buku, unaleta masiala eh?
Yaani mganga, unaona hiyo 1000? Hiyo ndo nauli. Yaani nimekuwekea wewe hapa, mimi nyumbani narudi kwa miguu. Yaani nilikuwa na hiyo tu 1000 basi.
Napenda hela kuliko kitu kingine. Napenda doo, napenda chapaa. Ndio maana wewe unafuatiliwa. Lakini usijali, nitakusaidia. Kitu wangu ndo atakusaidia wewe, siwezi saidia mtu alafu hata hajielewi. Naondoka zangu, narudi zangu Nairobi. Naenda kuchana mistari, naenda kukimbiza, naenda kuwakimbiza Watanzania wasiojua kurapu. Mimi ni rapa na waweka kwa kapu, nikiwakimbiza wenyewe na wang'oa mpaka mashavu. Usikodolee macho, utaendelea kudaiwa, ila atakusaidia kiti wangu. Naondoka.
ai. Ah. Nadhani mizimu na majini umewasikia. Kichwa kizito leo, hata sijielewi. Alikuja jini gani leo? Naona kichwa kizito.
Khaligraph.
We, kaja Khaligraph. Ah, kaja Tanzania hapa hapa. We, yule baba anaogopa kuja Tanzania, anatafutwa. Mzulumati yule, anapenda ugomvi. Umeongea naye? Una bahati we mama. Ah! Ehe, kakwambiaje?
Kasema wewe ndo utanisaidia.
Ungemkaribisha hata na juisi. Lakini usijali mama, nitakusaidia sawa?
Hey, aya.
Wewe tatizo lako ni dogo. Naomba uniletee 2,700,000. Nitamaliza hili tatizo.
Yaani mimi mwenyewe mganga nadaiwa 100,000 tu imenishinda. Sasa hiyo hela si bora niende nikawape wale wanaonidai. Yaani nije nikupe 2,700,000.
Ovyo, chefu, chogokaa mwiko. Linaonekana domo tu. Kalimechorwa. Unajishaua eh. Wewe una nia. Hautaki kusaidiwa. Toka kama hutaki kusaidiwa, chogokaa mwiko kwenda komwe, wacha. Kenge. Komwe ka school basi. Ovyo. Hizi 2,000,000 naomba unisaidie. Umekula hela ya vikoba huko, kula ule na nani uje usaidiwe? Nikusaidie mimi? Jisaidie mwenyewe, we kuweza kujisaidia, we kuweza. Ah. Kanipa buku eti. Sababu kweli mimi linanisaidia nini jamani? Hapa naenda kununua zangu ganja, nanunua ndumu, naenda zangu Jamaika kwa Bomale, au naenda kununua zana. Nikimkamata dem naneng'eneka na mauno ya uzazi, naneng'eneka kwa raha zangu nampelekea moto. Itanisave.
Kuna mtaa mmoja nilikuwa nimekaa juzi, ukapita na ilionyesha dhahiri kuwa nimekuvutia. Cha ajabu nilipokusogelea ukakimbia.
Wewe mbona kama unachekesha? Mimi una uhakika mimi ndo nilikukimbia? Anyway, hata kama ilikuwa ni mimi, ila sikuwa na nia kukukimbia wewe, labda tu nilikuwa na wahimishe zangu. Kwa kawaida yangu mimi ni ngumu sana kuniona namkimbia mwanamke, kiumbe dhaifu eh. Akati mimi duniani hapa naishi nikiwa natizama piskali. Sasa mi piskali inanipitaje? Abadani aslani, siwezi kukimbia pisi, nimerogwa. Na ikitokea siku mi nimemkimbia mwanamke, nife siku hiyo hiyo. Yaani ikitokea nimekutana na pisi kama wewe, hata kama ni mlango wa pepo nimeshafika pale, naairisha narudi zangu motoni. Haitakaa itokee.
Unaonekana unaongea kwa kujiamini sana.
800%. Why not?
Una uhakika na unachokisema? Vipi? Na leo utanikimbia?
O mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. Weso kama unipendi unanipenda najua, shapanga maproje kuleta barua. Weso.